Inaniumiza, inaniliza ndani ya maisha ya bongo, macho yamegubikwa na giza, hata mbele sioni. Walimwengu wamejawa na visa, visilani la kufanya sioni. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke, mbaya zaidi wema wangu umefanya nikonde. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke, mbaya zaidi wema wangu umefanya nikonde.
Yaani mdogo wangu kama unanisikiliza.
Kwa nini?
Hivi kwa nini tu tusitafute msichana wa kazi jamani? Uamke asubuhi, uanze na madirisha, usafi, ndio uje ujiandae uendelee na safari zako kweli?
Adrian alifika jana nani ofisini?
Sikumuona mpaka mimi naondoka kwa kweli.
Basi mwisho mambo yote umekaribia. Zaidi ya yote mkesha katika sala, zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi ya kupendana, kwa sababu kupendana husitiri madhambi. Mkaribishane ninyi kwa ninyi pasipo kunung'unika, kwa kila mmoja kadri ya kupokea karama. Utumieni muda wenu kwa kuhudumiana kama mke mwema. Mtu akisema na aseme kwa mahusia ya Bwana.
Hey, uko busy?
Ah, yani nimekaa hapa nimekusubiri mpaka nilikuwa nataka nianze nikutumia message. Mambo.
Safi mzima.
Shwari vipi?
Poa pole. Asante, nimekuweka.
Usijali. Ah, nimekaa kaa hapa kidogo.
Si unajua foleni tena na dada yetu sasa. Nimewahi tu kutoka nyumbani.
Ai, hai niambie.
Poa.
Mzima naona tabasamu kubwa vipi?
Ukiona hivyo niko sawa, si unajua tena najiona niko happy, kwa hiyo kucheka kwangu kitu cha kawaida nikiwa na furaha sana.
Oh. Niambie.
Safi. Kwa kuwa yote tulizungumza, tulipitia kwenye matatizo mengi na ule wakati mgumu tuliopata, kwa hiyo na hili sikuona shida kukushirikisha pia.
Nashukuru sana.
Wewe acha tu. Licha ya matatizo yote yaliyonitokea hapa katikati, lakini namshukuru Mungu.
Ah, you seems happy.
Adrian amerudi, amekuwa sawa, ameniomba samahani. Kiukweli nimegundua tu mume wangu ananipenda kwa kweli. Kwa hiyo sikuwa na sababu ya kutokumsamehe. Nimemsamehe, maisha yanaendelea sasa hivi.
Maisha ya bongo utakuta siri nyingi michongo imejificha.
Sikiza nikwambie. Mwanaume akikucheat hashindi kurudia mara ya pili, ya tatu wala ya nne. Wewe umeenda kumsamea alafu unacheka, unafurahi kabisa. Adrian kaniomba msamaha.
Tumeambiwa tusamehe 7 mara 70. Afu Adrian ni mume wangu unajua.
7 mara 70. Mwanaume unamsamea 7 mara 70. Eh? Sikiza sena nikwambie. Yaani katika watu nijua ni wajanja, wewe wa kwanza. Yaani nimekupa, yaani nimekuchongea njia yote nimenyoosha hivi. Umeenda kuvuruga Adrian kaniomba msamaha, nimemsamehe, sijui nini. Mpuuzi tu. Yaani ndio umenitia hapa unanipotezea muda wangu.
Hey,
Na next time ukipata shida yoyote, don't ever call me.
Camila.
Nimekaa hapa na kusubiri unakuja kunipa stories yaani hazieleweki.
Lakini tunaweza tuongee.
Have a nice time.
Macho kama nyoka. Ama soga nyimbo.
Maisha ya bongo utakuta siri nyingi michongo imejificha.
Sasa unawaza.
Hamna. Yaani hapa katikati nimepitia vitu vingi. Yaani naona kama ni muda mchache tu kwa hivi vitu vilivyonikuta yani.
Wewe jiongeleshe. Siku hizi umeanza mambo ya kijinga. Kwa hiyo unachepuka.
Jamani.
Kwa hiyo ukachepuka ukafuzima na simu kabisa ukatokomea.
Oh.
Adrian hata hajui uko wapi, mimi sijui uko wapi.
Yaani havihusiani kabisa na mambo ya kuchepuka.
Haya.
Yaani kwanza sikuwa hata na hilo wazo. Ila namshukuru sana Kamila. Unajua kitu alichonishauri Kamila kiukweli kabisa kimenisaidia sana. Yaani sikutegemea kwanza Kamila kama anaweza kunishauri kitu kama kile. Kiukweli kimenipa nafuu na nimetuliza kabisa nafsi yangu.
Kwa hiyo ukaona Kamila ni wa muhimu kuliko mimi dadako eh? Kabisa. Kwa hiyo mimi dadako nikaishi kiroho juu, utafikiri baba chooni natafuta mdogo wangu yuko wapi? Kwa hiyo Kamila kaonekana ni wa msingi.
Hapana. Yaani haikuwa hivyo kabisa. Unajua kwanza tokea siku ile mimi simu nilizima.
Kwa nini ulizima?
Yaani sikutaka kabisa usumbufu. Nilikuwa katika hali mbaya.
Hadi mimi.
Nilijua tutakutana tutaongea.
Ah, kuna ugeni. Oh, habari za leo shemeji.
Safi, karibu.
Asante mzima.
Mzima.
Mke wangu habari za hapa?
Nzuri, karibu.
Asante bwana.
Mbona leo mapema?
Ah, nimemaliza kazi mapema. Nikaona nirudi nyumbani mapema. Si unajua mke wangu, yaani kila lisali moja iliyopita kwangu ni mwezi mzima. Sasa masaa 9 nioka kazini, nimeona kama nimekaa miezi 9 bila kuona mke wangu. Nimefurahi sana.
Listen, I'm happy for you guys. Mimi naomba niwaache. Nini? Bwana.
Hatujamaliza.
Tutaongea kwenye simu. Mimi namfuata gari wangu huko.
Shemeji usinikimbie mimi.
Hapana, tena nimefurahi umekuja.
Yaani wewe.
Aya.
Haya, nitakupigia.
Haya.
Ah, shemeji sio ananipa. Bah, mke wangu kwa kweli nakupenda. Na kuanzia sasa hivi mke wangu, hata ukikohoa ni mali yangu. Unitemee tu kohozi mdomoni, utaona umenipa zawadi kubwa sana mke wangu.
Hebu acha bwana. Twende basi ukabadilishe nguo, chakula kiko tayari.
Twende.
Haipatikani tena. Hata sijui yuko wapi. Atakuwa yuko wapi jamani mwanangu mpaka saa hizi? Hapo hata sio kawaida yake. Sijui amepatwa na nini. Mungu we, nisaidie mwanangu basi huko alipo awe salama. Mungu we, nisaidie mwanangu basi huko alipo awe salama. Mungu mwepushe na mabalaa huko alipo. Mungu we, nilindie mwanangu jamani arudi salama. Ah, kweli.
Maisha ya bongo utakuta siri nyingi michongo imejificha.
Kwa hiyo sikiliza nikwambie, cha msingi
Bro, Brand. Yaani nimejaribu kukusikiliza, umeniambia nije hapa. Sasa uniambie unachotaka kusema.
sasa utakwambiaje bila kunywa hata maji? Sasa tangu tumefika hata hutaki kunywa.
Niambie.
Cheers. Unajua maana cheers? Cheers, unywe.
Naweza kwenda basi. Niambie urudi nyumbani, time inakwenda saa hizi Brand.
Okay, subiri. Basi kaekae kidogo, mimi nitakudrop. Tule, nilete wine nyingine ninywe mpaka iishe. Ya pili.
Kwa muda wote mimi nimekaa na kusubiri tu.
Kwani kuna mtu anaibiwa?
Yaani kama sijisikii vizuri hivi yani. Sijui ningeweza kwenda ingekuwa vizuri Brand.
Nini? Nini shida?
Sijui nahisi kama nataka kupata homa sijui.
Come on. Sasa hiyo homa hiyo ghafla vipi? Subiri basi ninywe haraka haraka. Nilete nyingine ninywe hata kidogo. Gael. Are you okay?
Yaani sijui najisikiaje yani.
Kunywa maji mengi. Sasa sikiliza nikwambie. Ngoja malizia na haya. Yaani ukimaliza haya najua kabisa utakuwa uko vizuri. Nakuletea na mengine. Na hapo unajua nini?
Brandi. Na sijui ningeondoka kidogo nikapumzike.
Nini kwani?
Yaani nahisi kama kichwa kinauma hapa.
Hapo vipi bado? Hey. Vipi?
Sielewi.
Okay, sasa tuondoke. Tuondoke. Hmm?
Ngoja kidogo tu ni nani?
No, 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 no. Hey, hey, no, no. Twende. Sasa wewe ukilala hapa mimi nitawezaje kukubeba? Si ndio nakwambia twende. Okay, let's go. No, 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 no. Hey, hey, hey. Hey. Sasa ukilala hapa mimi nitakubebaje? Oh, gaila, twende. Basi.
Maisha ya bongo utakuta siri nyingi michongo imejificha.
Yaani wewe unafanya mchezo na kazi, kosa kazi afu uione kazi kupata kazi. Huyu jamani naye, yaani mpaka aache kazi hapa. Mtoto mdogo hawezi kutawala hapo ofisini. Ni naye. Utakuwa naye sahani moja mpaka aache kazi.
Ofisini kwangu hakufai. Uchafu sana.
Eh?
Nani anahusika na usafi?
Gairi, huyo Gairi. Madam, si nilikwambia? Umeona?
Mwanangu, mbona jana ukuwahi ukurudi kabisa?
Mama, sikufanya makusudi wala sio tabia yangu kama unavyojua. Lakini
Tatizo ni nini?
kwanza naomba unisamehe mama kwa kilichotokea.
Ooh, ooh, yeah, yeah, yeah. Oh. Inaniumiza, inaniliza ndani ya maisha ya bongo, inaniumiza, inaniliza ndani ya maisha ya bongo. Macho yamegubikwa na giza, hata mbele sioni. Walimwengu wamejawa na visa, visilani la kufanya sioni. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke, mbaya zaidi wema wangu umefanya nikonde. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke.